Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unamuona Bwana, punga mkono namna hii. Unapenda niseme? Unapenda niseme? Yo. Tunakwenda kujifunza neno la Mungu. Pale ulipofunika macho yako, tumuombe Mungu. Baba, naliona wingu la Bwana. Haleluya. Amen. Utakwenda kufungua kitabu kile cha Hezekia sura ya 18 na mstari ule wa 20. Nitaomba mtumishi wa Bwana unisomee 20, nasemaje pale?
Naenda kusoma.
Soma kwa sauti, soma vizuri.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Ndiyo, Ndiyo,
Mwana hatauchukua uovu wa babaye, wala babaye hatauchukua uovu wa mwana.
ndiyo, Ndiyo. Umemaliza kusoma kijana?
Narudia.
Siruke ruke, soma vizuri, ni neno la Mungu hilo.
Roho itendayo dhambi, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hatauchukua uovu wa babaye, wala babaye hatauchukua uovu wa mwanaye. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Amina. Biblia yetu inasema, unapenda niseme? Yo. Inasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Wewe kijana unatenda dhambi, acha kutenda dhambi, maana uso wa Bwana unakuangalia. Kanisa la Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa mwisho umefika. Yesu yuko mawinguni, atashuka kuwachukua watu wake. Napenda niseme yo. Nguvu za Mungu zikishuka, mapepo hayawezi kukaa. Unapenda niseme yo? Funika macho yako tumuombe Bwana. Nimemaliza neno. Yesu wa mbinguni, achilia nguvu yako, tembea mahali hapa. Endelea kufunika macho yako hivyo hivyo, wala usifumbue, maana Bwana yu karibu kuja. Yo.